Kitabu cha Luka mlango wa 19 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Nataka nikaweze kuongea mambo ambayo huwa yanasababisha huyu Mungu tunamtafuta kila wakati, tunamhitaji, tunalala, mara zingine hatulali kwa sababu tunamtafuta Mungu katika maishani mwetu, tukitamani kumuona Mungu kwa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunakosa kumuona Mungu kwa maisha yetu. Tunakosa kumuona Mungu. Nikisema kwa maisha yetu, namaanisha tunakosa kumuona Mungu kwenye yale mambo tunayohitaji. Kuna sababu ya kila jambo ambalo liko kwa maisha yetu. Lile tunaloliomba kutolipata na kulipata kuna sababu zake. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi nimekufundisha vile ambavyo uweze kujielewa uko wapi, na baada ya kujielewa uko anga gani, ama uko kiwango gani, ama uko katika ubatizo gani, na sasa kwa nini umuone Mungu? Sasa hizo vizuizi ndizo ambazo nataka nikaweze kuziongea kwa muda mfupi zaidi, alafu tutaweza kuingia kwenye maombi. Nataka niongee vizuizi. Kuna sababu ambayo inasababisha mtu anakosa kumuona Mungu kwenye jambo lake, na ni sababu nyingi ambazo hata hawezi jua ni gani. Weza kuwa tunafikiria tuko salama, kumbe hatuko salama. Sasa nataka niongee kuhusu vizuizi. Vizuizi ni sawa na makwazo, na unaweza ukaita pingamizi ama unaweza ukaziita mipaka. Kwa sababu gani nimezitafsiria hivyo? Ni vitu zinakuzuia. Kwa mfano, mtu aseme nilitaka kwenda kumuona yule mheshimiwa na nikaenda mpaka nikafaulu kwenda mpaka kwa geti, lakini askari pale getini akanikataza nisiingie ndani. Sasa mwenye alikuwa kikwazo simuone mheshimiwa ni nani? Askari. Lakini ulienda. Lakini ulipofika hapo kwa geti, askari akamwambia huwezi ingia bila appointment. Sasa akakuwekea vikwazo hukufikia yule ambaye ulikuwa unataka kumuona. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri? Ama mwingine aseme kwamba nimeweza kuapply kazi na nikaitwa interview na nikapita interview. Sasa ikawa bado kuitwa, lakini mkubwa mmoja akasema nataka nilete mtu wangu. Akapeleka mtu wake, mimi si. Sasa umefaulu kweli, lakini sasa hakuweza kuitwa, maana kuna mtu alisimama akasema nataka niweke mtu wangu. Sasa akakuwekea vikwazo, yaani kizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vizuizi na kuna hali fulani. Vizuizi ni za macho haya. Tukienda kwenye mambo ya kiroho ya kimungu wetu kama Wakristo, kuna mambo mengi husababisha mtu asimuone Mungu ambazo tunaziita hali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali fulani zinaweza zikamfanya mtu asimuone Mungu. Zinaweza zikamfanya mtu asipokee ule muujiza. Inaweza ikawa ni hali za kimapepo zinasababisha usipokee ule muujiza wako. Pengine umama, siku zako unaziona za kawaida, lakini mtoto hapatikani pale. Sasa lazima kuna hali fulani ambayo inasababisha usipate nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mmoja akasema nilitengenezewa passport nikamaliza, nikaenda kwa training nikamaliza, nikachukua video nikatumanishiwa nje. Nilipotumanishiwa kule nje nikapata tajiri ambaye ilikuwa niende kwake. Sasa akataka nifanyie medical. Nilipofanyiwa medical kubwa nikaonekana ya kwamba kifua kina shida kama yule mama Sabrina. Sasa unaona kila kitu umefaulu, lakini hapa kwa medical naambiwa kuna shida. Sasa inakuwa kikwazo hapa kwa medical, lakini safari umefaulu. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kule kuingia katika kumiliki hizo baraka unakosa kuingia kwa sababu gani? Kunatokea kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndizo naziongelea. Hizo ndizo ambazo naziongelea. Mwingine akasema kwamba ninapata mchumba kweli, lakini ikifikia pale wakati nataka kumwambia tuende kwetu akajulikane, ananipotelea hapo. Mwingine yeye anasema mimi hata sipati kabisa mchumba. Huyu mwingine vile vikwazo za kutopata anapata, lakini za kujienda kujitambulisha kuna kikwazo pale. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwingine hata kule kupata hapati. Hizi ni vikwazo viwili tofauti. Na hii dunia kila mmoja ana vikwazo vyake anapambana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema kwamba ni mhuduma mzuri kweli yule, lakini ana hasira. Na nipata vizuri. Ni mhubiri mzuri lakini ana hasira sana. Sasa kile kinamwacha hainuki katika viwango fulani vya kiroho ni kwa sababu ya hasira. Vikwazo vyake vya kutoinuka viko kwenye hasira. Ni mhubiri mzuri lakini kile anachohubiri sicho anachokifanya. Asifiwe Yesu. Sasa wokovu wake unakosa kuwa thamani, uhubiri wake unakosa kuwa thamani wa kuheshimika, maana analo lihubiri silo analolitenda. Kikwazo chake kiko pale kwenye matendo. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akasema ni mhubiri mzuri sana, lakini akiona dada apishi anamsukoti na macho zini mpaka mwisho. Lakini ni mhubiri mzuri, amequalify, ni mhubiri mzuri, lakini hapani inakwenda mpaka inakuwa ni shida na ngana, maana akiona binti macho anaisha mara hiyo. Kama alikuwa anaenda hivi, inabidi ageuze sura, angalie mpaka amsindikize. Bwana Yesu asifiwe. Ni mzee mzuri wa kanisa, lakini akipigwa kofi anaangusha wao yenyewe hapo. Hawezi kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Naongea vile vizuizi ili nikikusomea maandiko nielewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo mzuri, anajua neno, lakini ukiweka pesa mahali pabaya anaificha. Anaificha na aseme, na aruke aseme si mimi. Ana kamkono kawizi, lakini ni Mkristo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikusomea kitabu cha Luka. Kusomea yale, kuna mambo husababisha mtu asipate kumuona Mungu. Biblia inasema hivi: naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Luka 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Akatangulia mbio akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Mmoja akaimba akasema, Zakayo we Zakayo, niko nyumbani mwako. Zakayo we Zakayo, imenipasa kula nawe. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mtu mkubwa, tena mtu mtoza ushuru, county council. Ukisikia mtoza ushuru ni hawa ni sungusungu wale county council pale Weybridge pale. Watoza ushuru. County council wa county. Nyinyi mnasema county ile ya kitambo. Ndio hiyo alikuwa anatoza ushuru akina Mathayo hapa. Mathayo hata alikuwa ameshika kitabu cha receipt, yeye ndo anatoa receipt. Yesu akamfuata akamwambia, baba, nifuate. Akapiga hesabu. Yesu akaenda mpaka kumwangalia, alibidi abwage vitabu afuate.
Yesu alikuwa na ubiriji lingine ajabu. Wacha sisi njoo Yesu anaokoa. Yeye anaambia nifuate. Na yeye aenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno amekugusa lifuate, utamfuata wewe. Unaona hizo nguvu sio za ajabu. Mathayo alipiga mahesabu na kitabu akamshaona. Acha niende. Ungekuwa na injili ya nguvu kama hii, kanisa kujaa siku moja. Fuata wale watu kurutu kurutu, naambia nifuate. Fuata mwingine nifuate. Wanakufuata tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alikuwa mtoza ushuru na alikuwa ni mkubwa wa watoza ushuru. Akatafuta, akatamani, akasikia habari nyingi za kuhusu Yesu. Akaanza kutafuta na kuuliza na kuchukua hatua kwamba nataka nimuone huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Nataka nimuone. Bwana Yesu asifiwe. Akatafuta kwa bidii, nataka nimuone Yesu ni mtu wa namna gani. Sasa akaanza kufanya mipango ya kumtafuta. Lakini maandiko yanasema kwamba kuna vitu viwili vilimwacha huyu bwana alipata shida asimuone Yesu. Jambo la kwanza, umati wa watu. Na watu hawa ni watu ambao walikuwa wamemzingira Yesu, maana wanamhitaji. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wamemzingira Yesu, wanamhitaji. Kama siku moja nilionyeshwa mchele, pilau imepikwa na masufuria yanaenda kugawanywa watu, lakini hakuna sahani. Watu wameshika na mkokoteni. Silikuja kuambia maono hapo. Wameshika mkokoteni wanaenda na pilau, lakini masahani hakuna. Ndio hiyo. Na ikawa watu wengi wanahitaji kile chakula. Wale vijana wakora wakora hata walikuwa na kimezea mate kile chakula. Na kile chakula kilikuwa kinapelekewa kwa walokole, lakini sahani hakuna. Sasa hivi ndivyo ilivyo ambavyo walikuwa wengi wamemzingira Yesu, ana haja na yeye. Zakayo, urefu wa watu ulimtatiza. Kwa sababu gani? Alikuwa mfupi. Vitu viwili, urefu wa watu, umati wa watu na ufupi. Ukaona mwacha Zakayo ni shida kumuona Yesu. Tamanio la moyo wake ikawa inakuwa ni ngumu asimuone Yesu kwa sababu ya umati wa watu. Kama venye ilivyo dunia leo, kuna halaiki ya watu wengi dunia wanamtamani kumuona Yesu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Si hata wewe unatamani umuone Yesu kwa maisha yako? Unatamani angalau muone, lakini imekuwa ni shida kumuona. Kwa nini hatumuoni? Kuna sababu. Asifiwe Yesu. Zakayo ilikuwa ni umati wa watu, ni warefu wale watu, wako viwango vya juu. Mtu aliye mrefu ni mtu ambaye ako na height, yani ako na ukuu fulani ambao si shida, hang'ang'ani kumuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Unapata ufunuo wa rohoni hapo? Urefu wa watu na uhitaji wa watu ambao wamemzingira Yesu. Mwingine huku kwa sababu ana ufupi, ukamwacha akawa wewe. Sasa huyu ilikuwa urefu na yeye mwenyewe ana ufupi. Sasa kumuona Yesu ikawa ni ngumu. Akasema ngoja nitangulie mbele, maana alijua atapita na njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Ujue huyu mtu alikuwa amepiga hesabu kwamba nikitangulia nitatoka mbele na atakuwa yuaja nitamuona hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hii Biblia iliandikwa upate ufunuo wa Roho Mtakatifu. Ni kitu kilitendeka. Kama ni mtu alitangulia, yeye alitangulia. Kutangulia mbele ni kwamba alikuwa anataka kwenda toka mbele ya Yesu. Na nipata vizuri hapo? Alikuwa ni akatoke mbele ya Yesu, maana Yesu alikuwa ndio kiongozi wa yeye. Lakini sasa watu wali warefu kule nyuma, Zakayo hawaoni maana ni mfupi. Ikabidi akasema natangulia. Alipotangulia kule mbele, akawahi njia ile ambayo anapitia yule Yesu. Lakini alipotupa macho, wale watu ni warefu. Apiga hesabu akaona wacha afadhali nifanye nini? Pande kwa mkuyu. Asifiwe Yesu. Na nipata vizuri? Alitangulia mbele na bado ni mfupi. Ile kitu kilichofanya apande mkuyu, alijijua mimi ni mfupi. Hata ingawa nimetangulia mbele lakini ni mfupi. Akaona wacha nipande juu ya mkuyu. Alipopanda juu ya mkuyu ikawa rahisi kwake. Yesu hata alimuona tayari ile. Alipanda juu zaidi ya wale wengine walikuwa wamemzingira Yesu, ule urefu wake aliwapita zaidi. Yesu akamwona akamwambia, shuka upesi Zakayo, Hilo tendo lilimgusa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu walitembea na Yesu akienda wako naye hivi, lakini hakuingia kwao. Lakini hili tendo alipopanda juu, Yesu alimwambia shuka, leo wokovu uko nyumbani kwako. Na Yesu alibadilisha safari akaenda safari kwa Zakayo. Bwana Yesu asifiwe. Sishamaliza kuhubiri hapo. Umejua ni mhubiri mzuri kweli, lakini anakosa kumwona Mungu, maana kuna ufupi fulani unakosa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali zinamsababisha asiweze kumwona Mungu. Na mimi Mungu pamoja nami naelewa kile naongea. Ni mhuduma mzuri kweli, lakini anakosa kumwona Mungu, maana kwa fungu la 10 si mzuri wa kutoa. Sasa upande huo anakosa kumwona Mungu. Unanipata vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Ni mhuduma mzuri, ni muokovu mzuri, lakini ukimuweka kwenye jamvi la masengenyo namba 1. Sasa roho ya Mungu inakosa kuwa na nguvu kwake kwa sababu ya masengenyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu mzuri lakini hayuko serious. Hata huwezi mwelewa amekasirika ama ndo anacheka, yani hayuko serious na mizaa mingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anakosa kumwona Mungu kwa sababu kuna mambo inamzuia. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili mlango wa 5 mstari wa kwanza peke yake. Inasema kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Naamani, jemedari mkubwa wa jeshi, ambaye mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, amewapa ushindi wa Shami. Mtu hodari wa vita, lakini alikuwa na hitilafu moja, ukoma. Maandiko yanasema lakini alikuwa mwenye ukoma. Lakini ni shujaa, ni mtu hodari, akiwekwa mbele ya jeshi aliwapa ushindi wa Shami kwa muda mrefu, lakini alikuwa na ukoma. Ni sawa na kusema kuna mtu analipa mshahara mzuri kweli, lakini akishika pesa anazitumia vibaya. Akishika pesa anazitumia vibaya mpaka afanye la maana. Ako kwenye kazi nzuri na mshahara ni mzuri, lakini kwenye matumizi amewekewa vikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajipata mahali kwenye naongea. Zakayo alipiga mahesabu alipotangulia mbele, bado akapiga mahesabu akajijua, nimeenda mbele kweli, lakini shida yangu mimi ni ufupi. Ufupi utaniacha nisimuone huyu mwiwaja huyu. Akasema ngoja nipande juu. Kuna mtu mmoja kwenye kitabu cha Yohana 5, Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Naongea vile vizuizi. Kuna mtu mmoja hapo alikuwa amekaa kwenye kisima cha Bethsaida ambacho kilikuwa na matao matano. Jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, viwete, vipofu, viziwi wamelazwa wakisubiri wakati ambapo ilikuwa kuna wakati malaika wa Bwana anashuka anatibua maji. Akiyatibua yale maji, atakayeingia wa kwanza wakati maji yametibuliwa alikuwa anapokea uponyaji wa shida ambayo ilikuwa imempata. Na hapo hapo palikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kabisa maji imetibuliwa. Asifiwe Yesu. Anaona kabisa sasa hii maji imetibuliwa, lakini alikuwa akitaka kuondoka anatanguliwa, maana alikuwa slow learner, mtu asiyechukua mambo, kuchukua hatua haraka. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri. Ni mtu mzuri, ana ushauri mzuri, ni mkali, lakini akiambiwa jambo halichukulii hatua haraka, anapitwa hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na nipata vizuri kweli? Alikuwa ni mtu ambaye ako slow, yani ako pole pole. Watu wanaondoka, wanaingia, wanaogelea ndani ya maji, wanatoka na uponyaji. Maandiko yanasema kulikuwa na season, there's a season ambayo ilikuwa malaika anashuka, yani nyakati, season ni nyakati. Sasa ilikuwa kuna nyakati zinakuja za breakthrough, zinakuja, kunakuwa na uwepo wa uponyaji, lakini yeye kuondoka hapo Alikaa pale kwa miaka 38. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata kuhusu vizuizi? Leo hii kuna watu ni wazuri kabisa, lakini unapata kuna kitu kinamsababisha asiweze kumwona Mungu ama asiweze kuendelea kimaisha. Unamwona yule mtu ni mwana biashara mzuri, lakini akifunga biashara na kufa, maana anakopesha hizo vitu zote. Asifiwe Yesu. Vikwazo zake ziko pale wa kukopesha. Atakopesha mpaka hiyo ya mali. Hiyo ataikopesha. Kesho biashara haiendi, pesa amezikopesha, vitu amezikopesha zote. Bwana Yesu asifiwe. Naongea zile vitu kwa vikwazo ambazo ni hali za mtu binafsi zinamwacha asiweze kumuona Mungu. Zakayo ufupi ilikuwa ni hali yake yeye mwenyewe binafsi inamwacha asimuone Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nishawaiona mtu akiambiwa, mtu mmoja alikuja akanipatia swali nimsaidie na ushauri. Ananiambia, "Pastor, mimi niko na mwanangu, binti yangu msichana. Nimetamani kuolewa lakini haolewi. Lakini nimejaribu kutaka kujua nimuulize nini. Hajawahi niambia. Lakini nimewahi kusikia fununu kule mtaani ya kwamba yule mtoto wa mama fulani akitongozwa na mvulana hivi hata akatai." Asifiwe Yesu. Sasa wanamchezea. Ni mzuri lakini kuchezewa ni rahisi. Sasa kumuoa anakosekana kwa sababu kikwazo kiko pale kwenye ni rahisi wa kuchezea. Ana hali ambazo zinamsababisha anakosa kumwona Mungu kwenye ule muujiza wake anaotamani. Zakayo alikuwa yeye mwenyewe binafsi ni mfupi. Naongea hali za mtu binafsi. Kuna wengine naona ni mzuri kabisa lakini kukosolewa, ukimkosoa anakimbia. Sasa anakosa kukua kiroho maana hataki kukosolewa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea hali za mtu binafsi ambazo zinazuia mtu hawezi kupanda viwango fulani vya kiungu, hawezi kupanda viwango fulani za kiroho kwa sababu ana hali fulani. Unaona ni kiongozi mzuri kabisa lakini ukimwekea kundi anatawanya lote. Bwana Yesu asifiwe. Anatawanya mara hiyo hiyo. Lakini za good leader. Kuna wengine unaona akianza kuongea maneno ni kana kwamba amechanjwa ulimi. Maneno matamu lakini matendo hawezi. Hayuko. Lakini akianza kuongea dakika mbili ashakuteka akili tayari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hali ambazo huwa zinamwacha mwanadamu asiweze kumuona Mungu. Hali za mtu binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilianza tabia nikiwa mchungaji, nilianza tabia ya kumwambia Mungu, nakuomba hivi venye umenipa hii neema ya kuniita nikutumikie, naomba unipe mafuta ya kupanda kwenda juu kihuduma kimataifa. Sikiza hii ushuhuda na ni maono niliwahi kuja kuambia wengine. Nikamwambia Mungu, naomba unipe mafuta ya kupanda juu bila hata kung'ang'ana. Lakini nikataja neno mafuta ya kimataifa. Na nilizingatia haya maombi tena sana. Mpaka siku moja nikachotwa katika ndoto, nikapelekwa kwenye petrol station. Nimeenda hapo kutafuta mafuta, ile level 3 ya mafuta yanaitwa V-Power kwa petrol station. Hiyo petrol station ilikuwa imeandikwa Petrol City. Nikaenda mpaka hapo kwa ndoto, nikamwambia yule mwenye anauza mafuta, nikamwambia nataka ile mafuta iko na nguvu zaidi. Akanambia ile mafuta iko na nguvu zaidi inaitwa V-Power. Nikamwambia nipe hiyo. Wakati waenda kulitoka mtu mweupe mwenye hiyo petrol station, akauliza, kwani unataka kufanana na mimi? Nikamwambia nataka kufanana na wewe, nimechoka. Akanambia hapana. Kule kwa ndoto nilijipata nimekaa chini kwanza hasa aliposhuka yule mtu. Nikawa sina raha pale chini, nasikia kuhuzunika maana ameniambia hapana. Kaangalia chini, hata sikumwangalia maana ulikuwa huwezi kumtazama. Nilipokuwa nikihuzunika akaniambia kwamba sawa, lakini vile umekuja haukuja kama mtu mwenye amekuja kuomba haya mafuta, rudi alafu uje. Nikaamka. Bwana Yesu asifiwe. Nikaendelea kuomba hili ombi bado. Nikaomba, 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 nikaomba. Siku moja Nikatokewa na mtu tena njiani tu mweupe hivyo hivyo, nikajipata nikitembea naye kwa njia, amekuja kutembea na yeye kwa hiyo mtaa, nami nikajipata niko na yeye hapo kwa njia. Yaani alijitokeza mbele yangu 5 nikitembea live kwa ndoto. Yaani nilikuwa kwa ndoto nikitembea na yeye akanitokea live akitembea. Na nikamuona, nikamjua, akamwambia naomba nipatie anointing ya kimataifa. Akaniangalia alafu akasmile. Alafu akaniambia nipatie mkono wako. Nikampa mkono wangu hivi. Alafu akanishika akanizungusha kidogo mkono hivi, alafu akaniangalia, akasmile, akaniambia mengi hauja respond. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata hapo? Hilo neno mengi huja respond, yaani mengi haujakubalia, linaleta uzito wa kwamba kuna mambo hayo mafuta unayotaka, kuna vizuizi na vitu ambazo usikubalie ndio upe. Bwana Yesu asifiwe. Sijipige makofi, umenipata mahali nilipo sasa. Kila unachokitaka kuna mambo ndio yakubalie ndio kiwe. Akanambia mengi hauja respond. Nikaamka. Hivi juzi juzi nikiwa naomba kwa ajili ya mfungo wa maombi ya nyota, nikajibiwa ndoto ambayo ilikuwa inaleta maana na pia inafanana na kule kule. Nikiwa kwenye mfungo nikatokewa na mama kwenye nyumba. Nilijipata kwenye ndoto nikatokewa na mama kwa nyumba. Akanambia nipe mkono wako. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nikiomba kwa ajili ya maombi ya nyota. Akatoka akaniambia nipe mkono wako. Nikampatia mkono wangu, akaangalia huu uganja akasema tiriri. Niliwaambia hiyo ndoto nafikiri. Nikaamka. Nikawa najiuliza tiriri maana yake nini? Nikatoka na usingizi tena kama dakika moja hivi. Nikaota nimeenda kazini, watu wanatoka nje wakienda nyumbani, mimi ndo naingia. Na wavile wanaingia wanakuja wengi hivyo, nikawauliza, nikashauti mimi atakayeongea ni yeye. Tiriri ni nini? Mmoja akasema unaweza. Niliamka leo sauti mpaka nikawa nimeamka hivi nisikie naongea huku. Unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unapata picha? Kuna vitu tunaviomba lakini haviji kwa sababu kuna vitu zinatuzuia. Kuna hali za kufanya usiweze kuona ule muujiza unataka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unasema Roho Bwana nijaze, hakujazi maana aidha kuna mdomo mrefu na kusumbua asiweze kukushukia ndani yako. Kuna maneno mengi. Nafikiri nikiongea unanipata vizuri, sio? Kuna mtu mmoja kwa Biblia alisema alibidi achomwe kaa la moto kwa ulimi. Unamjua? Isaya. Ilibidi achomwe maana kulikuwa anashindwa kumuona Mungu kwa sababu ya ulimi. Maandiko ya Paulo anasema tuvishwe lijamu. Kuna hali za mtu binafsi zinaweza kumwacha mtu akakosa kumuona Mungu yeye mwenyewe tu binafsi. Mama huyu alikuwa slow, na hizi hali huwa zinamfanya mtu anachukua muda, inabidi igaramike. Huyu mama aliponea kwa sababu alikuwa kwenye madhabahu kubwa. Huyu aliyekaa kwenye kisima cha Bethesda kwenye matao matano, na akawa anakosa kumwona Mungu hapo kwa muda, maana alikuwa na hali. Kuna hali wapendwa zinaweza zikafanya mtu akachelewa kupata muujiza wake. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka nimekwambia alinishika mkono akaniambia mengi haujakubalia. Ukifikiria uko sawa, kumbe hauko sawa. Si hata wewe unajua huyu babako wa kiroho, si ndio? Lakini Mungu akasemaje? Mengi haujakubalia kwenye lile jambo ambalo nilikuwa namuomba. Kumbe hawa wahubiri wenye unaona wamepanda juu kimataifa, kuna vitu walijikana navyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ilibidi wafikie vitu fulani wapewe. Kumbe kila anointing ina vitu zake, kila kiwango kina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiwango cha Zakayo kumwona Yesu alikuwa inabidi apande juu, maana alikuwa na hali za ufupi. Muulize mwenzako, ufupi wako ni upande gani? Maana hapo sauti zimeenda chini. Muulize tena, ufupi wako uko upande gani? Ndugu mmoja katika Yesu akaniambia, Pastor, Nimekuja hapa nimekufungulia moyo wangu, nimekuelezea mambo yangu yote. Na huwa sipendi kuongea mambo yangu. Kamuuliza kwa nini? Akaniambia kwa sababu nilienda kwa mchungaji fulani nikamwelezea mambo yangu haya ninayapitia. Lakini baadaye yule mtumishi wa Mungu ni mzuri kabisa na ako very talented. Lakini baadaye nilikuja nikashangaa ameyatangaza kwa watu mpaka anaendelea mtaa mzima. Ni pastor mzuri lakini hawezi kuzuia nini? Siri. Sasa watu kumwendea kumwelezea mambo yao inakuwa ni shida, maana ana hali za kutozuia. Akilipata ni kana kwamba alikuwa analisubiri, analipeleka. Bwana Yesu asifiwe. Hata mtu yuko hali akiwa hali ya kuongea, yeye hata anatamani umalize haraka aondoke, alipeleke. Unalipata vizuri. Na pia kuna hizi hali za mtu binafsi, na pia kuna maroho nayo husimama yakasababisha yakaweka vikwazo kwa mtu asimuone Mungu. Kuna maroho nayo husababisha mtu asiweze kumuona Mungu. Kwa mfano laana, mchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuongelesha kuhusu hali za mtu binafsi na nakuongelesha kuhusu ulimwengu wa roho wa giza nao. Unaweza ukawa kizuizi kwa mtu asimuone Mungu. Kwa njia gani? Akijua na maombi makali ya kumtatiza, anakurushia njaa. Ukianza kufunga chupa zinanguruma kwa tumbo, saa 4 ushafungua. Walikuwekea vikwazo usifunge, maana wanajua sasa vikwazo vyako vya kutomwona Mungu viko kwenye shida ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Nakuongelesha mambo ya rohoni sasa. Kuna maroho yanaweza yakasimamishwa ili usiweze kufanikiwa katika mambo yako hapa duniani. Kwa mfano, anga ya ukoo. Ikiwa ukoo wenu haukuweza kufanikiwa, uliteseka na roho ya umasikini, ile roho inakuja shwa, inaingia kwa kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Sasa unapata huyu mtu hata akang'ang'ana vipi, inakuwa shida, maana kuna vikwazo ambazo zitakuwa zinamzuia. Ndio maana Yesu akasema kwamba ikiwa umechukua sadaka yako unaenda kutoa madhabahuni, na ukijua kuna mtu umemkosea, rudi ukapatane naye kwanza, asije akakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani suluhisha kwanza, kwa sababu watakuzuia. Maana familia ni umasikini na wewe unataka kwenda kwa utajiri, inakuwa ni ngumu. Spirit ya masikini itakuzuia, kwa sababu hata neno la Mungu lenyewe linasema yamtosha mwanafunzi kuwa kama nani? Mwalimu wake. Hizi ndio maana nakwambia, anaongea vikwazo sasa za rohoni ambazo zinamfanya mtu pia naye asiweze kuinuka. Nataka kazi kubwa kwa serikali ya uongozi. Kwa ukoo wetu hakuna hata sabuchifu. Utatafuta wewe mpaka mwisho utaachana na hiyo uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Maana kule kuna ufupi wa kutopata kazi kwa serikali. Inabidi hiyo hiyo ina inherit inaenda kwa maisha na kizazi. Ukiapply hizo karatasi hata zinachukuliwa zile zako kimbele zinakwenda na dustbin. Hata hazisomwi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mtu mmoja hapa nimekutangulia kuelezea kwamba alikuwa anaitwa Naamani. Ni mtu ana nguvu nyingi na ni hodari. Ni mtu shupavu, ana historia ya kuwapatia Washami ushindi, lakini akawa na udhaifu wa ukoma. Vikwazo zake katika ukoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maroho yanaweza akafanya mtu asiweze kuona Mungu. Kuna mtu mmoja kwa Biblia ambaye alikuwa anaitwa Samsoni. Samsoni na Delila. Samsoni alikuwa na nguvu nyingi sana kama vile unamjua. Na hakuna mwenye alijua asili ya nguvu ya Samsoni ni nini. Na walitafuta kutaka kujua. Lakini ilipofikia wakati wa kuoa, walipoona tumeshindwa huyu mtu sasa, wacha tuingie kwa Delila. Delila alikuwa ni msichana mzuri, lakini akawa ana shaka na shida ya tamaa za pesa. Alipoonyeshwa 1000 moja ya Wafilisti, walisema tutakupatia kilo moja, dinari moja moja sote.
Akasema hii pesa siachi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisikize vizuri hapa. Akasema hii pesa siachi, maana ana tamaa ya pesa. Alipochukua ile pesa akaenda kwa Samsoni. Samsoni ana nguvu nyingi, lakini naye alikuwa ana udhaifu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni nini kilichofanya Samsoni ashuke chini, alalamike yote mpaka mwisho aongee ukweli wa asili ya nguvu zake? Unajua alipolazwa miguuni akili zilikorogeka. Akajaribu kumrushia utani, utani, mwisho akaambiwa hunipendi. Alipobembelezwa aliachilia password. Asifiwe Yesu. Si hata leo kuna wanaume hapa ubembelezwa na wakapeana password za M-Pesa kwa mipango ya kando. Bwana Yesu asifiwe. Mama naye asipojua kubembeleza mumewe anabembelezwa. Bwana asifiwe. Maana mama nao kwa nyumba ana shida. Hapo na bwana yake ni kama ni mtu na traffic police, afande bwana. Pita huu huu. Wanaume wanapitia shida nyingi kwa makampuni, wanafanya kazi, akirudi amechoka, akiingia kwa nyumba mama ndo huyo. Haya, hapa hakuna mboga na hivi na hivi. Kwanza ulikuwa atafutwa. Mwanaume watu wameshinda mpaka amechoka kwa hivi. Anatamani kuambiwa pole. Bwana Yesu asifiwe. Waulizeni wazee kile wanakipitia kwa makampuni. Waulizeni wazee tawaambia kile wanakipitia. Mzee wako kiti ni kweli ama ni urongo kile wanakipitia pale mahali? Kwa mama si mko epizeni mnakiona. Haya. Ukiingia kwa nyumba uchangamkiwe vibaya na mzee utasikia raha. Lakini wewe unamchangamkia mwenzako. Hujui ni nini amekipitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama mpaka leo hamjui password za M-Pesa za bwana zenu, hamzijui. Samsoni alipobembeleza Samsoni aliongea yote. Bembeleza mzee, utapewa vitu ambavyo hujawahi pewa hii dunia. Asifiwe Yesu. Najua ni chungu lakini meza hiyo ni Britain. Bwana Yesu asifiwe. Wewe fikiria, Samsoni alikuwa very powerful man. Hata kama amelala wakijaribu kuja tu anasema nitasimama tu. Alikuwa akisimama kwisha, lakini alipolazwa tu hivi, ile sauti ya Delila, baby niambie wewe. Aliongea yote maana hiyo hiyo. Leo hii mama hata sauti hamvunjii sauti bwanake, akiongea sauti ni ile kutoa pepo. Toa hapa. Asifiwe Yesu. Jipigie makofi maana ni wewe. Kwa supervisor unamvunjia sauti, lakini bwanako humvunjii sauti. Toa sauti ni ile ile ya bezi, bezi, bezi. Nani atakuwa mid range hapo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Delila alimvunjia sauti Samsoni. Wapendwa, tusome Biblia vizuri. Maandiko yanasema alimbembeleza. Sauti ya kubembeleza ni ya kutoa pepo. Sisi tumezoea toka katika jina la Yesu. Maana hatuna urafiki na yeye. Lakini Delila alimvunjia sauti. Ile sauti ya mwisho unajua alimwelezaje ile sauti ya mwisho? Alimwambia najua hata unipendi. Sijui kuvunja sauti na maana yangu ni ya kutoa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anamwambia mimi naona hata unipendi. Naona hata unipendi. Samsoni kamunguza hiyo, akamwambia mimi usinione hivi. Mimi ukinifunga vishungi vitatu hapo unyoe hizi nywele, kila kitu nimeisha mara hiyo. Delila akasema akafunga jicho moja hivi. Ngoja, alikuwa amewaficha. Hapo alisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona tamaa, kizuizi cha tamaa na huyu naye kubembelezwa ni shida. Akibembelezwa maisha. Huyu naye akionyeshwa noti kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Naongea zile vitu zinasababisha watu wasiweze kumwona Mungu. Kuna hali ya mtu na kuna ulimwengu wa giza. Kuna pepo inaweza likainuka kwa familia yenu ama mchawi kwa familia yako, na wewe umeolewa hapo na umeokoka na uko juu kiroho. Ukashangaa bakofia hakupendi, kumbe anaona ulimwengu wako wa roho ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajipata ukijaribu kuomba haviwi, maana Amekuwekea vikwazo usiombe hapo. Si hali za mtu tu pekee, hata ulimwengu wa giza unaweza ukasimama usiinuke kiroho. Maandiko yanasema kulikuwa na lipembe likitawala, hakuna mtu alikuwa anaweza kuinuka hata mmoja. Kwa hivyo ni sawa na kwamba pembe ni utawala. Kuna utawala unaweza ukasimama ukazuia vizuizi usiinuke. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jitafakari, nini kinakufanya usimuone Mungu? Kuna mambo husababisha mtu asiweze kumuona Mungu. Kuanzia leo, iwapo ni vikwazo za rohoni, nimekufundisha kubatizwa katika Roho wa Mungu. Wakati mtu anapobatizwa katika Roho wa Mungu, yule mtu hata ukaenda anga gani ambayo si nzuri, utaishi salama. Wakati ukijazwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Roho huwa ni kazi yake hii kumsaidia mtu aweze kumuona Mungu. Maana maandiko yanasema hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini yeye Roho Mtakatifu hutusaidia kuomba. Na maandiko yanasema yeye Roho Mtakatifu ni msaidizi, hutusaidia nini? Udhaifu wetu. Udhaifu ndio ni haya ambayo naongea, hizi hali ambazo naziongea. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hali ambazo naziongea za ulimwengu wa roho. Wakati kama unaomba kuna mchawi anazuia anga yako, ukijazwa na Roho, ukianza kuomba hayo maombi hata kuja kwa hiyo anga. Wakati kama uko na udhaifu fulani kwa maisha yako na kuacha huwezi kupanda kiroho, unapojazwa na Roho Mtakatifu anahuisha ule udhaifu wako. Mimi nilikuwa na hasira nyingi sana. Na nilikuwa mtu akinikwaza sisahau. Asifiwe Yesu. Unajua hiyo. Mtu akinikwaza naenda na yeye miaka mitatu nimilika hapa ndani ya roho. Sisahau. Lakini Roho akaniweza. Bwana Yesu asifiwe. Akaniweza. Akasema ngoja, tashukisha chini hasira yako yote, alafu nikubebe. Kuna walokole na wateuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Wateuliwa wana anga ambayo haiwezi kuzuilika, lakini walokole wanaweza wakachezewa na wachawi. Mchawi mmoja alisema kwamba walokole wengine labda wawe kama wewe, lakini kama ni walokole tu hawa hawa wengine na waketia usiku usiku hapa nikiwafanyisha kazi. Mchawi huyo anaongea. Bwana Yesu asifiwe. Pepo moja ikasemaje hapo? Akasema naenda, lakini hawa washirika wako waombee, maana wana shida hapa. Sasa alikuwa yaona huyu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa yaona. Unaona, unaweza ukawa unaombea watu wapone. Mtu mwenye ako na homa ya malaria apone na akapona kweli. Lakini ukaja ukaombea mtu mwenye pressure na asipone. Hizi ni anga mbili tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asikwambie kwamba ni imani. Kweli ni imani iko, lakini inahusikana sana na nguvu za Roho Mtakatifu. Uponyaji unakaa wapi? Nguvu za kuponya mtu zinakaa wapi? Ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Biblia Petro na Yohana walimwambia kiwete ya kwamba tutazame sisi. Akamtazama vizuri, akawatazama, akamwambia fedha na dhahabu sina, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu aliye hai, inuka. Na akamshika mkono akamwinua, na viungo zikanyooka zote. Uponyaji undani ya mtu. Pawa ya uponyaji ni kipawa ndani ya mtu. Anapomtafuta Mungu kinazidi kuwa na nguvu zaidi. Anapotunza maagano yake na Mungu ndio kinazidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mwingine anaweza akaombea mwenye homa akapona na akajivunia na hiyo, akafikiria ataenda kuinua kiwete. Akaenda akaombea kiwete na kikabaki vile kilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maana akipona mwenye homa inabidi uende next level za nguvu ndio uweze kushukisha pressure ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Wale walikuwa hapa jana kwa ile ibada ya kuvunja uchawi, Ya nyungu ni nani? Onyeshe mkono wenye walikuwa hapa jana. Si yule kijana aliingia hapa akiwa amefungwa kamba mbili mbili, akiachiliwa aenda huko nje. Totally mwenda wazimu. Si eti alikuwa ana utimamu hivyo, alikuwa ni mwenda wazimu kamili. Lakini alirudi na kamba. Alifunguka akiwa hapa. Na kufunguka kwake, pepo niliambia toka na uenende. Nyosha mkono huwa uende. Akanyosha mkono akaenda. Kamwambia nyosha huu mwingine uende. Akanyosha mkono akaenda. Kamwambia mfungueni kamba. Akafunguliwa kamba. Akaketi pale akiwa normal. Bwana Yesu asifiwe. Naongea viwango na ambavyo zinasababisha mtu kupenya kwenye anga fulani. Mpendo, usione nahubiri ukafikiria unaweza kuwa mhubiri mzuri lakini ukashindwa kulea kanisa. Nalijua hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ulezi na kuhubiri vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa mwanaume mzuri lakini ukashindwa kulea bibi. Asifiwe Yesu. Ukashindwa kulea bibi, bibi akaenda kazini ukakaa hapo. Sinahubiri injili ya kweli. Ni anga mbili tofauti. Maana kuna hali ambazo mtu afunguliwe kwazo. Maandiko yanasema yule punda alikuwa amefungwa kama afunguliwe. Ilibidi mambo yafunguliwe ili watu wengine waweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akasema mfalme Uzia alipokufa Uzia nami nilimuona Bwana. Kwa nini? Kulikuwa ni kizuizi. Alipokufa Uzia nikapata kumuona Bwana. Kuna vizuizi kusababisha watu wasiweze kumuona Mungu kwa maisha yao. Kuna watu ni wahuduma wazuri, kuna watu ni waombezi wazuri, kuna watu ni watumishi wazuri, lakini sivyo. Ukimwangalia hivi hata ushaitabiriwa kaambua una huduma kubwa sana, lakini miaka inaenda uko vile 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 vile. Kwa nini? Kuna sababu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu zinazuia vikwazo. Huyu alikuwa ametamani kweli, na ni mtu mkubwa, alikuwa na uwezo wa kuambia watu hebu nipeni nafasi muone Yesu, lakini alikuwa aambie nani? Na mfupi anachukuliwa kana kama ni wale watoto tu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa atasikizwa nani? Hapo ndo pale watu wamesimama hivi, alafu wako hapo unagusa mtu trouser, maana yuko hapo. Si hata hapo unashika mkono na mbwa wewe nawe si umpate. Bwana Yesu asifiwe. Naongea mambo ambayo huwa yanasababisha mtu. Kuna mtu mmoja, watu wawili waliingia kanisa kuomba. Waliingia kanisa kuomba, tajiri na maskini. Tajiri akawa amefunga macho anasema, Bwana naomba unipatie milioni 10. Naomba unifungulie njia nipate milioni 10. Maskini akaingia, Bwana Yesu naomba nipatie shilingi 50. Tajiri akafungua macho akasikiza yule naomba shilingi 50. Akafungua, akaingia kwa mfuko akaenda akamwambia, akamgusa. Akafungua macho akaambia chukua, toka uende. Bwana Yesu. Usisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba milioni yule na shilingi 50. Alikachukua 50 akamwambia ndugu, haya chukua. Haya, unaweza ukaenda. Bwana akaona Bwana. Huyo akatoka kaenda. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomba vitu fulani, waone vitu ambavyo watu hawako huko. Bwana Yesu asifiwe. Umejipata mahali kwenye tunaelekea. Kuna vitu tunaviomba lakini havistahili kuja kwetu. Yesu alisemaje kwenye Biblia? Alisema huwezi kuchukua divai mpya uimimine kwenye kiriba kikuukuu, kitapasuka. Ile divai itamwagika chini. Ni sharti ile divai mpya imiminwe kwenye kiriba kipya. Ndio maana nimekwambiaje? Aliniambiaje yule malaika wa Bwana? Aliniambia mengi huja respond. Lakini hivi juzi akaniambia unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa naombea jambo lakini kawa moyo wako hautaweza kusitiri lile unaloliombea. Bwana asifiwe. Unaomba kitu ambacho ukipewa utakibwaga pale asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo tutengeneze mioyo yetu. Kuna mwingine anasema Bwana mgeuze mume wangu, ageuke awe vizuri, na akigeuka wewe unataka kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Amegeuka, si tumemwahi.
Wewe ndio unakuja juu sasa, wabadilika wewe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Na kufundisha injili ambayo itakusaidia, ambayo pengine ungetafuta kwa masemina mbalimbali ukafundishwa, lakini wakaenda wakabezi kwenye topic moja, mengine wasiende kueleza, lakini nakufundisha yote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine mna shida hapa, mkisema kwamba ndoa yangu ina shida, lakini kumbe wewe ndio chanzo cha shida. Mwangalie mwenzako, wewe ndio chanzo cha shida. Asifiwe Yesu. Wewe ndio chanzo cha shida. Amebadilika vile alivyo, maana ni wewe ndio umesababisha. Asifiwe Yesu. Unamfungulia mlango mwenyewe aende mwenyewe tu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu unaomba muujiza. Maana ya kusema divai mpya haiwezi kuja kwenye kiriba kikuukuu. Kwa nini Mungu alimuita Musa akiwa na 30 years? Kwa nini Mungu alianza kumtumia Yesu akiwa na 30 years? Kuna umri unafika, kuna vitu ambazo ukizipewa unaweza ukazitumia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize hivi, unafikiria yule mtu ambaye ameombea mtu mwenye anaumwa na kichwa akapona, alafu aje aombee mwendo wazimu yule wa jana apone, yule mtu unafikiri atafanyaje? Atarukaruka hapa. Yule mwenye amemuombea apona, atarukaruka hapa aseme, ah, wewe usicheze, alipona. Atajifurisha hapa, ajitangaze huko. Kama si mimi asingepona wewe mtu. Alikuwa amefungwa kamba. Mimi ndo nilimwombea tena, ataongea yote. Bwana Yesu asifiwe. Maana ni muujiza kwake hata yeye yule mtu kupona. Kwanza anashtuka. Lakini yule mwenye ameandaliwa na Bwana, amepewa hiyo anointing, hata wakaunuka wafu ashtuki. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi kufunguka mwendo wazimu? Sasa mzee Amani alipagawa na wazimu hapa, akawa totally mwendo wazimu. Lakini neno moja tunakuregeshea ufahamu wako. Zilirudi hapo hapo, na akarudi vile alivyo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Funguo ni nini? Hata sioni ni kitu hiyo. Mimi sioni ni kitu hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haya, wewe kale kadogo kanashindwa, unashindwa kuzuia. Kama muujiza kadogo unashindwa kuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa. Haya, nafikiri ndio umenipata kwamba kuna mambo mengine ya Mungu yanashindwa kufunguka kwako kwa sababu kuna hali fulani ambazo uko nazo. Kuna hali fulani uko nazo mbingu inashindwa kujifunua. Kuna wengine wameitwa na Mungu hapa na wameshindwa kuelewa hiyo sauti. Imekuwa kama Samueli. Hata afadhali Samueli alipoitwa alienda kwa Eli akamwambia, umeniita? Bwana alimuita Samueli. Akaenda pia kwa Eli, umeniita? Naomba sijakuita. Akaenda akalala. Akaenda alisikia. Bwana Yesu asifiwe. Umeitwa lakini unakosa kusikia. Bwana akufungue masikio leo uweze kupata kusikia sauti vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umejipata kwa katika hali gani? Kuna mambo mengi zaidi niweza kufundisha, lakini nashukuru Bwana maana umeanza kupata ufunuo. Umeanza kuelewa nini naongea. Huwa kuna mambo ambayo binafsi inasimama na kuna mambo ambayo unaweza kuwekewa vikwazo na ulimwengu wa kimapepo ya kwamba huyu mtu afanye lolote lakini hapa asifike. Wanakuwekea vikwazo usifike hapo. Kwa mfano, mtu mwingine aliambiwa huyu na afanye atakavyofanya lakini hata waipata kazi ya kudumu. Sasa unapata huyu anatafuta kweli kumwona Yesu lakini ameekelewa. Aliambiwa hapa. Hatua ni nini? Ni kupanda chumba cha juu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupatia hatua ya kushinda na kwenda katika anga nyingine. Nuhakikishe utapanda viwango vingine, utapanda hatua tofauti na yale matatizo yako. Kwa mfano, matatizo yako yakiwa ukiangalia hivi ni matatizo ambayo yanahitaji ushauri, yazamie kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, matatizo yako ukiangalia yanahitaji maombi ya siku 2, nenda siku 3. Yaani chumba cha juu namaanisha nini? Zakayo ilibidi apande juu.
Asifiwe Yesu. Alibidi apande juu ndio aweze kuona. Na alipopanda juu, maandiko yanasema Yesu ndo alimuona Zakayo kimbele. Akamwambia Zakayo, shuka. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta ni anga gani utapanda nayo kiroho, kwa sababu utakapopanda hiyo anga, mbingu itakuona wewe hata kabla uione. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata vizuri kweli? Kuna level unapanda ya kumtafuta Mungu. Kuna hatua unazichukua za kumtafuta Mungu zinagusa moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mmoja nilifikia mahali nikawa nafanya kazi nyingi sana kanisani. Na mimi ndimi nilikuwa niko na shida, maana hata nilikuwa niko shule. Na nikawa nafanya kazi nyingi karibu zote kanisani. Na nilijitolea kufanya kazi za kanisani, usafi, ukiwa na kazi za kupasua miti, nilikuwa wa kwanza hapo ndani. Ndio maana unaona leo huwa ukiniambia nijenge kanisa, nalijenga siku 3 la hivi hivi. Maana ilikuwa ni kitu nimekianza kutoka kule. Niliwaambia hapa huenda Jumapili mkija mtapata tuko hivi. Si mlikuja tukapata tuko hivi? Na hakukuja fundi hapa. Sisi ndio tulisimama tukajenga hapa. Na nilijitolea na hiyo hali na iligusa Mungu. Hili tendo la kupanda juu kwa Zakayo ilimfanya likamgusa Yesu. Yesu akasema, shuka, leo wokovu uko juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Natamani mtu, mbingu inatafuta mtu ambaye ataweza kuchukua hatua tofauti na vile ambavyo unavipitia. Baba, Mungu akubariki sana kwa ile hatua uliyochukua. Nilifikiria pengine kuna mwenye hapa uwanja ndio hapa ameamua kufanya usafi. Kumbe ni mzee wangu amekuja palima pale vizuri bila hata kutumwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Vile ulivyolima mahali hapa kwenye nyumba ya Mungu, ndivyo Mungu asafishe anga ya maisha yako. Aondoe kila manyasi kwa anga ya maisha yako. Upokee kile ambacho unakihitaji kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama umemsafishia Mungu compound yake ili ashuke, akufikie. Asifiwe Yesu. Kuna vitu unaweza ukavifanya zikamgusa Mungu. Kuanzia leo tafuta kitu ambacho utakifanya kiguse mbingu. Kiguse mbingu. Zakayo alipojijua mimi ni mfupi, alisema napanda juu. Napanda juu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikwambia kwamba mwaka ujao ni mwaka wa watu kujibiwa yale mambo magumu magumu. Kwa sababu gani? Nitaomba kile kiwango ambacho sijawahi omba. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba kile kiwango ambacho sijawahi omba. Natamani Mungu kila mwezi wa mwaka ujao unalipuka muujiza wa ajabu ajabu tu, kama vile venye imelipuka sahihi. Wale wamesafiri nje, yule ameenda training. Bwana Yesu asifiwe. Na wale wenye wako hapa wanataka kusafiri, mtasafiri mkiongozana hivi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nitamke. Naona mkienda kwa gari moja nyote. Kwa nje. Kwa safari moja mkienda nyote. Ukisafirishwa na agent mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ikiwa tumepiga hatua nyingine tofauti, lazima kuna hatua inafika inagusa moyo. Kuna yule mama alimtengenezea nani? Mtumishi wa Mungu Elisha na Gehazi. Akamtengenezea chumba na meza na taa na kitanda alale pale. Ile hali ilimgusa Elisha sana. Alipomaliza huduma akitaka kuondoka, akiwa ameguswa na kile kitendo, alimuuliza Gehazi atendewe nini huyu mama? Gehazi akasema, huyu mama tangu tuingie hapa sijawahi ona mtoto akicheza hapa. Akaambiwa nenda ukamwite. Alipoitwa, alipokuja hapa akaambiwa, panapo mwakani majira kama haya utakupatia mtoto. Mama alisema, haya, usinidanganye na wewe ni mtumishi wa Mungu. Elisha alinyamaza kimya. Ikatimia vile vile. Kwa sababu ilikuwa ile jambo limegusa roho. Na hivi ndivyo unaweza ukamtumikia Mungu kwa viwango fulani mpaka ukagusa mbingu ikakuthamini. Itakupeleka mbali wewe dunia. Bwana Yesu asifiwe. Usidanganywe ukaambiwa kwamba eti oh, mimi hata siwezi kusafiri kwenda nje. Nani anakuambia hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, nani anakuambia wewe safiri nje? Mungu anaweza kukuinua hapa Amerika ikawa ni kana kwamba ni hapo Golden Kina hapa. Bwana Yesu asifiwe. Nashangaa wengine wanasema imeki. Maana wanashaka.
Maana huoni Mungu anaweza kukuinua viwango tofauti. Usiambiwe Mungu hawezi kubadilisha maisha ya mtu. Mungu analela peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwake kuinua mtu si kitu kwake. Jiachilie mbele za Mungu uone vile Mungu alivyo maajabu. Mungu huagiza malaika na malaika wakajivika sura ya mtu na akakutokea. Ile mama alitokewa na mama akizungumza na yeye, piga Yesu makofi. Akiwa anatamani aweze kulipa rent, alitokewa, alikuwa na mtu. Kaulizwa ni pesa ngapi? Ah, ni pesa fulani. Alifanyaje? Alizilipa zote. Piga Yesu makofi. Unaona, wakati unaweza ukajiachilia mbele za Mungu ukajihesabu wewe si kitu ukamtumikia Bwana. Mmoja akasema mimi ni mali ya Mungu, akajiita mali ya Mungu. Yaani unaweza ukajihesabu kama mali ya Mungu. Na hapo ndipo mbingu inaamua kukuvisha, itakuvisha, itakulisha. Bwana Yesu asifiwe. Simama na miguu yako. Natamani twende mbele za Mungu. Tumuombe Mungu. Nataka twende mbele za Mungu tumuombe Mungu. Kwa hili neno ambalo umelipata tangia asubuhi, nimekufundisha kujazwa na Roho wa Mungu, nimekufundisha kama ubatizo wa Roho wa Mungu, na nimekufundisha yale mambo yanasababisha watu wasiweze kumuona Mungu. Na nimekueleza mengi kwa kadri ya uwezo na upana wa Roho Mtakatifu. Ingawa kuna upana mwingi zaidi, lakini naamini kufikia hapo kuna kitu umeweza kukipata ambacho umeweza kuona ni nini inanifanya nisiweze kumuona Mungu katika maisha mwangu. Hatua ya neno hili ni kwamba kuanzia sasa chukua hatua ya kupanda juu. Badili, ikiwa umekosa kumuona Mungu kwenye ile plani uko nayo, badili plani nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Huenda ukawa umekosa kumuona Mungu, maana ukipata nafasi hata kwa ibada katikati ya wiki huji, na pengine Mungu amekutarajia kwenye ibada katikati ya wiki ndio akufungue, lakini wewe hauji. Sasa ukiwa umekosa kumwona Mungu kwa viwango fulani, maana umekuwa muumini wa Sunday to Sunday na nafasi unayo, kuanzia mwaka ujao sema nitabadili, nikipata nafasi nitaingia kwenye nyumba ya Bwana, maana huko ndio utatembelewa. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu zinakuja rohoni na zinabadilisha roho yako, na unaanza kuwa na heri dunia hii, na unaanza kuona Mungu akibadilisha maisha yako. Yale mambo ulikuwa ukiyataka unaona yanaanza kuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa panda hatua tofauti. Huenda ikawa umekosa kuona Mungu maana ulikuwa ukiomba leo asubuhi mpaka kesho jioni ndio uombe tena. Sasa kuanzia leo kiri na moyo wako kwamba nitaweka sheria ya kwamba kwa siku naomba mara tatu. Tunakosa breakthrough ya maombi kwa sababu hatuna wakati mzuri na mrefu na Mungu. Ndio maana tunakosa kumuona Mungu. Tukiomba ni asante Yesu katika jina la Yesu. Dakika moja umeombea familia, umeombea watu wa kanisa, kila kitu umeombea kwa dakika moja. Ukishamaliza. Unaenda. Alafu kama saa mawili kwa TikTok. Sasa unapata kumuona Mungu kupata breakthrough inakuwa ni shida kwako kwa sababu huna wakati wa kutulia. Na Mungu hutaka mtu umwendee ili msemezane. Bwana Yesu asifiwe. Sasa piga hatua kuanzia leo. Kuna wakati nilikuja nikajitambua kwamba kumbe hii betting ndio inamaliza pesa, ndio inaniacha mpaka nashindwa kupanga mambo mengine. Nikasema kuanzia leo ni kwisha. Hiyo ilikuwa ni 2016 hiyo. Kaachana nayo mara hiyo. Na nilipoona nikiachana nayo na bado niko na simu za smartphone, sitaingia kwa internet tena. Nikachukua zile simu za smartphone kaziuza, kanunua kabambe. Yaani niliamua naondokea hiyo anga hii, naenda hatua nyingine. Umenipata vizuri hapo? Nimekupatia hatua ya kuchukua. Natamani mwaka ujao twende hatua nyingine tofauti. Natamani mwaka ujao niwe na watu ambao watakuwa wanaweza wakaketi hapa, pepo akapita hapo akamwona hapa na akamtupa bomu akaenda.